Ladies and gentlemen, welcome back kwenye list ya mastaa, na tunafahamu kwamba huu mwezi ni mwezi ambao zimefanyika birthday nyingi sana, birthday za mastaa na watoto wa mastaa pia tumezishuhudia kwenye huu mwezi, na kiukweli ni birthday ambazo zina utofauti mkubwa sana na birthday ambazo tumezishuhudia kwa siku za nyuma na miaka ya nyuma pia. Hizi birthday zimetia fora na zimevunja rekodi. So kama kuna mastaa ambao wanataka kufanya birthday kwa siku za mbele, inabidi wajiandae kidogo, kwa sababu kuvunja rekodi kwenye hizi birthday sio kitu kidogo. So miongoni mwa hao mastaa ambao wamefanya birthday kwenye huu mwezi ni huyu Gladness Kifaluka, na birthday yake na kama siku mbili tu zilizopita. So bado birthday ni ya moto pia, na kwenye ukurasa wake wa Instagram unaweza ukaona namna ambavyo ameposti matukio tofauti tofauti ya birthday yake. Kwanza birthday yake ameenda kuifanyia Zanzibar. Hiyo ni picha au hilo ni picha tulinaanza, unaweza kaona jinsi gani Gladness alipania sana birthday yake hii hapa, lakini pia ni birthday ambayo ilizingatiwa fashion, na kama unaangalia vizuri hapa inaonekana kulikuwa kuna dress code na rangi ilikuwa nyekundu. Unaweza kaona akiwa amevalia gauni lake hilo hapo, na Nandy kwa pamoja wakiwa wamevalia mavazi mekundu. So unadhani ni nini? Hiyo ni dress code ambayo iliandaliwa kwenye hiyo birthday party, na ni birthday ambayo ilikuwa na vitu vingi sana, na ilikuwa ni birthday ya kishua, kwa sababu hata watu ambao walialikwa walikuwa ni watu expensive na ni watu wa karibu yake na ni watu wachache sana. Lakini pia ukilizungumzia gauni ambalo alilivaa Gladness, unaweza kaona ni gauni la utofauti sana. Fashion ambayo alivaa, urembo wa gauni ilikuwa ni noma kabisa. Unaweza kaona pesa zimetumika sana kuiandaa hii birthday. So birthday ya Gladness Kifaluka ndo ambaye tumeanza kuitazama, na ni miongoni mwa birthday ambazo zimetia fora na zimevunja rekodi kwenye huu mwezi. Tuangalie birthday inayofuata, na hapa tunaitazama birthday ya Jaden Van pia imefanyika kwenye huu mwezi, na birthday yake ilifanyika tarehe 16 Aprili, yani mwezi huu hapa. So moja kati ya kitu ambacho kilizungumziwa sana kwenye birthday ya mtoto wa Rayvanny na Fahyvanny, Jaden Van, ni swala la fashion bwana. Hawa hawakutaka mambo mengi kufanya party na vitu kama hivyo, wao walienda photoshoot na kukomesha kwenye hizi picha za birthday. Kama unavyoona hapo, picha ambazo zinajieleza zenyewe. Haitakiwi uongee sana kwa sababu maelezo yanajieleza kwamba ni namna gani mtoto alipendeza na fashion ambayo alivaa ilimtoa na alizingatia. So mama yake alimposti, aliandika enjoy your big day son Jaden Van, daddy and mom tunakupenda, happy birthday King Jane, please help us to wish our son. So unaweza kuona ni post ambayo pia ilipata comment nyingi sana kwenye page ya Instagram ya Jaden Van baada ya kuposti, mpaka Diamond Platnumz alicomment. Unaweza kuona hapo Vanessa alicomment, Billnass alicomment, Jinako alicomment, wengi, DJ LB, wengi sana ambao walipenda namna ambavyo birthday ilifanyika na picha zilivyopigwa. Yani fashion ilizingatiwa kinoma noma. Unaweza kuona mtoto alivaa style fulani hivi ambayo zinavaliwa sasa hivi, ni style ambazo zipo on trending, na baba pia alivaa hiyo hapo, baba na mtoto walimechisha, lakini pia mama alimechisha na wao wote wawili ambao wako hapo. So unaweza ukaona ni namna gani ambavyo walijiandaa kwa ajili ya birthday ya mtoto, na dress code ilikuwa ni kali sana kwa sababu walitoka kinyamwezi, yani hawakutaka kutoka kipole pole. So Jaden Van na birthday yake pia tumemtazama kwenye huu mwezi, imetia fora sana na imevunja rekodi kwenye swala zima la fashion. Sidhani kama kuna birthday ambayo imemfikia Jaden kwenye swala zima la fashion. So baada ya kumtazama Jaden, tuangalie nafasi inayofuata hapa. Tunaenda kumtazama Malaika Cute, amefanya birthday pia kwenye huu mwezi, na yeye amezingatia dress code pia, muonekano ilikuwa ni kitu muhimu sana kwake. Unaweza ukaona gauni ambalo alilivaa ilikuwa ni gauni fulani hivi expensive sana na lilimtoa, na ilikuwa ni fashion ya kitofauti kabisa, kwa sababu unaweza ukaona huko juu kuna urembo ambao amejifunga kichwani, na unaweza ukaona huo urembo umeungana na kipande cha juu cha kilichozuia mwili wake au kilichostiri mwili wake, tunaweza tukasema hivyo. So unaweza ukaona ni jinsi gani pia Malaika alipendeza sana kwenye hii fashion na ilimkaa vizuri kabisa. So yeye pia anaingia kwenye listi ya fashion, yani birthday ambayo imekuwa na fashion kali zaidi kwenye huu mwezi, na yeye kaumiza na yeye kafanya vizuri sana kwenye huu mwezi na birthday yake ilikuwa ya moto sana. So baada ya kumtazama Malaika Cute, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Zuri wa Pili. Pia siku 4 nyuma ilikuwa ni birthday yake. Huyu ni mtoto wa Nikki wa Pili na ni miongoni mwa watoto ambao wanasifiwa kuwa na ngozi nzuri zaidi, na ndiyo maana picha ambazo anapiga zinakuwa zina quality sana, kwa sababu ngozi yake haihitaji filter, haihitaji vitu vingi, na ukiweka filter ndio unazidi kumweka aonekane mrembo zaidi huyu mtoto wa Nikki wa Pili ambaye anaitwa Zuri wa Pili. So Zuri bwana alipendeza sana kwenye birthday yake. And of course ni birthday ambayo baba yake alimposti kwenye page ya Instagram, akaandika dada Zuri, na picha ambayo aliposti kwa ajili ya birthday ni hii hapa. Aliandika birthday queen Zuri wa Pili with King James. Huyu ni mtoto wa Joh Makini wa nyuma ambaye ni brother yake. Umekuwa dada sasa, hatukubebi tena mgongoni, tunakubeba kwenye maombi. Mungu akulinde na akubariki kwenye birthday. You mean the world. Na watu wengi walikuja kucomment akiwemo Joh Makini ambaye ni babake mkubwa au babake mdogo I think, kwa sababu bado sijafahamu Joh Makini na Nikki wa Pili nani ni mkubwa, lakini unaweza kuona hapo namna ambavyo mtoto alipendeza, alikuwa na muonekano wake tofauti sana, na fashion yake haikuwa complicated, yani haikuwa na mambo mengi, na alivutia sana na muonekano wake. Unaweza ukamtazama, ni mtoto ambaye anapendeza kwenye story, kwenye style yoyote ile, na ni mtoto ambaye amechukua muonekano wa mama yake kwa asilimia kubwa sana. Huyu ndio mama yake Zuri wa Pili, and you see namna ambavyo anapendeza akiwa na mama yake, namna ambavyo wanafanana wakiwa kwa pamoja, ni mama na mtoto wote wanaendana, wote wanafanana kwenye muonekano, si ndio? So baada ya kumtazama Zuri wa Pili ambaye ameingia kwenye list yetu siku ya leo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Gigy pia akaingia kwenye list yetu. Birthday ilikuwa ni ya mtoto wake, namzungumzia Myra Mane. And of course Myra ameongeza mwaka mwingine kwenye huu mwaka, na kwenye page yake Instagram Gigy aliposti picha ambayo amepiga na mtoto wake walivyoenda photoshoot, na ilikuwa ni picha kwa ajili ya birthday, na aliandika kukubali ni pale unapokumbuka na kuangalia ulipotoka na kusema siwezi kuwa sawa kwa vitu ambavyo vilitokea na siwezi kuwa hivyo, si ndio? So ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikienjoy kuona Gigy anasherehekea pia birthday nyingine na mtoto wake, na kama kawaida yake Gigy alimchukua mtoto wake na wakaenda photoshoot kwa ajili ya kupiga picha za birthday, na kiukweli picha zao walipendeza kinoma noma kama ulivyoona hapo nyuma namna ambavyo walikuwa wanaonekana. So Gigy anaonyesha mapendo ya dhati sana au upendo wa dhati sana kwa mtoto wake Myra Mane, na amekuwa akifanya hivyo kila inapofika birthday ya Myra Mane. So Gigy ndio ambaye tufungia listi katika listi ya birthday ambazo zimeumiza sana na zimevunja rekodi kwenye huu mwezi. Na wewe pia unaweza kuandikia kwenye sema comment ni birthday ipi ambayo umeielewa zaidi kati ya hizo. Let me know on comment section uweze kuniandikia, and make sure subscribe and turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.